Yes bana, moja na mbili, mimi ni Jackson Jambele, mkali wa update hapa ni Njaro Media. Sisi ni wakali wa update hiyo na kusogezea zile zote kale ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii bana. Moja kwa moja tuna step in paka kwa msanii Zuchu, malkia ya muziki wa Bongo Flava kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na huyu anatoka kupitia lebo ya WCB Wasafi. Na tunafahamu kuhusiana na jambo kubwa ambalo lilikuwa likimuhusu Zuchu kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na yeye kuachana na mpenzi wake ama bosi wake pia Diamond Platnumz, ambapo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kwa sasa sipo katika mahusiano na Nasibu, yani Diamond Platnumz, kwa kile ambacho alikitafsiri kwamba jamaa amekuwa akimdharau sana, yani aonyeshi ile heshima yake akiwa kama mke wake. Na ilikuwa kubwa kutokana na ile video ambayo alikuwa akimuonesha Zari the Boss Lady akiwa na Diamond Platnumz wakiwa katika momenti fulani hivi za kimahaba. Sasa hii ni moja kati ya video ambayo imetafsiriwa tofauti sana na wengi wakidai kwamba inawezekana bwana Zari na Diamond Platnumz wakawa ni wapenzi wa kisirisiri. Ozo kila mmoja akiulizwa anazungumza kwamba Diamond atabaki kuwa mzazi mwenzake, lakini ukija kwa upande Diamond Platnumz anakuambia kwamba Zari atabakia kuwa mzazi mwenzake. Lakini kwa hizi video, lakini hizi clip ambazo haikutana, ni kama vile watu wanatafsiri tofauti na kudai kwamba bwana kuna lolote ambalo linaendelea nje ya kamera. Sasa kutokana na ile video ambayo ilitrend sana kupitia mitandao ya kijamii, Zuchu akaamua kumwaga manyanga na kutimka zake Zenji, na tunafahamu Zuchu alikuwepo na show ambayo ilitakiwa kufanyika kule Full Moon Party Zenji, na ni moja kati ya show ambayo ilikuwa gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini tukamwona kwa Diamond Platnumz akiaso kupitia mitandao ya kijamii kutafuta jinsi gani ambavyo atamwomba msamaha Zuchu ili mradi tu warudi kama zamani, kwa sababu Zuchu alionekana kwa namna moja ama nyingine kumind kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Sasa tunafahamu Diamond Platnumz akakwea pipa na kuelekea kule Zenji kumfuata Zuchu kwa ajili tu ya kumwomba msamaha, na swala la msamaha bwana aliweza kufanikiwa kwa sababu Zuchu amefanikiwa tena kumsamehe Diamond Platnumz. Lakini Zuchu kuna mengi ambayo aliweza kuzungumza, lakini kubwa ni kuhusiana na yeye. Zuchu anasema kwamba amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anaongoza kwa kuchukiwa sana na watu mbalimbali kupitia kiwanda, japo yeye mwenyewe afahamu ni kwa nini wanamchukia, kwa sababu alikuwa akitoa tafsiri tofauti tofauti. Lakini moja kati ya mtu ambaye alikuwa akimzungumzia ni Mange Kimambi, kwa sababu tunafahamu Mange amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye akimwataki sana Zuchu kupitia mitandao ya kijamii. Lakini Zuchu akaenda mbali zaidi na kudai kwamba sababu ambayo Mange imepelekea yeye kumwataki kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba Mange anamtaka kimapenzi Diamond Platnumz, mtu ambaye yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, msanii kupitia lebo WCB Wasafi. Yaani kuna namna ambayo Mange alikuwa akimwonea wivu Zuchu kupitia mahusiano yake na Diamond Platnumz, kwa mujibu wa Zuchu kile ambacho alikizungumza live kupitia mitandao ya kijamii, lakini yeye akikizungumza live kabisa kupitia show yake ya Full Moon Party ambayo ilifanyika kule Kendwa Rock nchini Zanzibar. Anazungumzia mitaa Zanzibar kule. Lakini tunafahamu pia Zuchu alimpandisha Diamond Platnumz kupitia jukwaa lile pale, ambapo Diamond Platnumz alitumia jukwaa lile pale kwa ajili tu ya kumuomba samahani Zuchu kwa kile ambacho aliweza kumfanyia. Lakini Diamond akazungumza mambo mengi kwamba moja ya mambo ambayo alizungumza na Zuchu ni kwamba kwa mwanamke yote ambaye Diamond Platnumz atamwangalia sasa hivi ama atamtazama sasa hivi, atamchukulia tu kama dada yake, kwa sababu hatakuwa na mahusiano naye ama hisia naye kimahusiano, kwa sababu tayari bwana amepigwa mikwara mizito sana na msanii Zuchu kwa kile ambacho anakifanya. E bana, kubwa ni hili hapa ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Mange Kimambi na Zuchu kutusanua kwamba e bana, kumbe Mange alikuwa akimtaka kimahusiano Diamond Platnumz. Hiyo hii moja kubwa ambayo inaendelea sana kupitia mitandao ya kijamii, na wengi wanatoa komenti zao kuhusiana na jambo hili hapa, kwa sababu tunafahamu Mange amekuwa ni mtu ambaye akimwataki sana Zuchu. Yaani kitu kidogo tu tunaona Mange akimwataki kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Zuchu bwana ameweza kutufungulia password na kudai kwamba sababu ambayo inapelekea Mange kumchukia ni kwa sababu Mange anamtaka kimahusiano Diamond Platnumz. Sasa imekuwa ngumu kumpata kwa sababu yupo katika mahusiano na Zuchu. Yo bana, hii ni story kubwa ambayo ina trend up kupitia mitandao ya kijamii. Msanoaji hapa niko nasomba nikusogezea kupitia Njaro Media, sisi ni wakali wa update ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea everywhere kupitia mitandao ya kijamii. Yo, subscribe kupitia YouTube channel ili uweze kuwa kwanza kupata zile infotainment ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.